To my channel. And also press this bell icon.
Yes, kwa kanuni ya CAF jinsi ilivyo, kama ambavyo tumeizoea, mshindi wa kwanza huwaga wanakutana na washindi wa pili. Kwa washindi ambao wameongoza kundi, tunamwongelea ASEC Mimosas, tunamwongelea huyu Petro de Luanda, tunamwongelea National Al Ahly, tunamwongelea na Mamelodi. Kwa timu ambazo zimeshika nafasi ya pili, tunaongelea Simba Sports Club, tunaongelea Yanga Sports Club, tunakuja kumwongelea TP Mazembe, tunakuja kumwongelea Esperance de Tunis. Kwa hiyo hawa ambao wameshika nafasi ya pili kiujumla hawawezi kukutana, na hawa walioshika nafasi ya kwanza kwa pamoja hawawezi kukutana, na timu ambazo zimetoka katika kundi moja, mfano kundi D la Yanga kuna National Al Ahly na Yanga, hawa watu wawili hawawezi kukutana kwa sababu wametoka katika kundi moja. Kundi B yuko Simba na ASEC Mimosas, hawa watu hawawezi kukutana. Kwa hiyo kwa maana hiyo, tukianza kwa Simba ambaye yuko kundi B, timu ambazo anaweza kukutana nazo ni hawa Mamelodi Sundowns ambao wameongoza katika kundi lao, wanaweza kukutana na Petro de Luanda ambao wameongoza katika kundi lao, wanaweza kukutana na huyu mfalme wa Afrika National Al Ahly ambaye ameongoza kwenye kundi lao. Kwa huu Yanga Sports Club the same, anaweza kukutana na ASEC Mimosas ambaye ameongoza katika kundi la Simba, anaweza kukutana na Mamelodi ambaye ameongoza katika kundi alikuwa na TP Mazembe, anaweza kukutana na Petro de Luanda ambaye ameongoza kwenye kundi lake. Kwa hiyo Yanga Sports Club katika hii hatua robo finali hawezi kukutana na National Al Ahly. Huyu Simba Sports Club katika hizi hatua za robo finali hawezi kukutana na ASEC Mimosas.
Simba ya Dar es Salaam Young African akikutana na ASEC Mimosas, Dar es Salaam Young African akikutana na Mamelodi, utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Yes, kwanza hadi kufikia kwenye hatua hii, hizi timu zote unazipongeza. Mchakato ni mkubwa kutokea raundi ya kwanza, raundi ya pili, makundi hadi sasa hivi timu zimefika 8. Kwa hiyo hao wote 8 hawa ni watu bora. Kikubwa yeyote ambaye atachanga karata zake vizuri anaenda kumwadhibu mwenzake. Hizi mechi zinachezwa ndani ya uwanja, zinachezwa nje ya uwanja. Naposema nje ya uwanja ina maana kwenye swala zima la uwanja wa mazoezi. Mwalimu yoyote mbinu zake za mechi zinaanzia kwenye uwanja wa mazoezi, kujua jinsi gani anaenda kumwadhibu mpinzani wake kutokana na ubora aliokuwa nao, jinsi gani ambavyo anaenda kumwadhibu mpinzani wake kutokana na madhaifu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Yanga Sports Club kukutana na Petro de Luanda, kukutana na Mamelodi au kukutana na ASEC Mimosas, zote ni mechi nzuri, kwa sababu huu Yanga Sports Club tunavyoongea tumpe heshima yake. Ndio mwana fainali wa shirikisho msimu uliopita akifungwa na ULC Aja. Kwa hiyo kwenye hizi mechi za klabu bingwa tayari ana uzoefu nao. Kwenye hizi mechi tayari kashapambana vyama vingi sana. Kama ameweza kucheza na National Al Ahly sio msimu mmoja, kashacheza nao sana. Hizi timu za Kiarabu kashacheza nao sana. Hizi timu kutoka Afrika Magharibi kacheza nazo sana. Kwa hiyo hana wasiwasi wote. Ni jinsi gani ambavyo atajipanga katika uwanja wake wa mazoezi kukutana na mtu yoyote. Na ningetoa angalizo tu kwa hizi Simba na Yanga. Kwa hii hatua alofikia, hutaki kumuogopa mtu yeyote anayekuja mbele yako, inabidi ujiweke sawa kisaikolojia, ujue jinsi gani ya kupambana naye, kwa sababu hapa ulipofikia hadi ukitaka kwenda kuchukua ubingwa, ina maana inabidi ukutane na timu yoyote bora uifunge uweze kupata nafasi ya kwenda kuchukua huu ubingwa au kusonga katika hatua hizi kubwa. Kwa hiyo kwa Simba na Yanga, yeyote ambaye atakutana naye ni swala la kujipanga kwenye uwanja wa mazoezi, ndio kunapoenda kutoa majibu ya kile kitu ambacho kinaenda kupatikanika katika mechi husika.
Tugusie hivi, kutakuwa kuna ugumu wowote wa Simba Sports Club akikutana na Mamelodi robo finali?
Yes, nadhani hicho kitu watu wengi wanakitamani. Simba Sports Club na Mamelodi tokea msimu wa mwaka 2020-21, ile Simba bora kabisa la Libwaria, Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama, juu pale anakaa Chris Kope Mutshimba Mugalu, double pivot anakaa Tadolwanga, anakaa Jonas Mkude. Simba chini ya Didier Gomes da Rosa. Ilikuwa imetoka kwa kocha walikuwa wanamuita yule nani Kishingo, Steven Van Bro, alivyofikisha timu katika hatua ya makundi akaichukua Didier Gomes da Rosa. Ile Simba bora sana. Simba ile msimu ule wa robo finali walikuja kukutana na Kaizer Chiefs. Simba aliongoza makundi kwenye kundi ambalo yuko National Al Ahly, yuko AS Vita. Simba aliongoza kundi. Mechi ya robo finali anafungwa goli 4 na Kaizer Chiefs, anakuja Dar es Salaam anashinda goli 3, anaondoka katika michuano.
Tokea msimu ule Simba walikuwa wanahitaji sana kukutana na Mamelodi. Msimu uliofuata, misimu iliyofuata, misimu iliyofuata. Kwa hiyo kipindi hiki naona haya mambo yanaweza katiki. Watu wanatamani walione samba la Simba pila biliani dhidi ya hao vijana wa Mamelodi Sundowns ambao wanacheza mpira unaitwa Jogo Bonito, yani inamaanisha soka safi.
Kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa wanafananishwa Mwamba wa Lusaka na Pacome. Tumeona viwango ambavyo wamevionyesha kwenye michuano hii, tumeona kiwango cha Pacome, tumeona kiwango cha Chama. Kwa upande wako wewe, pengine labda nani ni bora zaidi au ni sahihi kulinganishwa labda Pacome kulinganishwa na Chama au Chama kulinganishwa na Pacome?
Yes, kwanza mimi niwape hongera, hawa ni wachezaji miongoni mwa vizazi bora sana kuwahi kuvishuhudia katika ardhi ya Tanzania. Ni huyu Clatous Chota Chama pamoja na Pacome Zouzoua. Ni wachezaji ambao wamebarikiwa sana, ni wachezaji ambao wana talent kubwa, ni wachezaji ambao wana akili kubwa. Lakini kwangu mimi kuwalinganisha hawa watu, kuongelea ubora wao sio sahihi kwa sababu moja. Kuna kitu kwenye mpira kinaitwa consistency, mwendelezo. Huyu Clatous Chota Chama tokea amekuja katika ardhi ya Tanzania akiwa na rasta. Chama amekuja Tanzania ana rasta. Tokea amekuja Tanzania hadi sasa hivi tunavyoongea ana msimu zaidi ya tano. Msimu wake wa tano ashacheza, akaondoka akaenda RS Berkane, akaja akarudi, akacheza msimu wake wa tano. Ndani ya misimu hii mitano amepeleka Simba robo finali mara 4 katika michuano ya klabu bingwa, michuano ya shirikisho. Katika hii misimu mitano ambayo alikuwepo Tanzania, ameifanya Simba Sports Club chini yake kuchukua ubingwa mara 3 mfululizo. Ubingwa wa kwanza katika ile misimu minne mfululizo, ubingwa wa kwanza Chama hakuwepo. Lakini hizi 3 mfululizo Chama alikuwepo. Katika kipindi hiko Chama imepeleka timu robo finali mara 4. Katika kipindi hiko Chama ameingia katika orodha ya wafungaji 10 bora Afrika katika michuano ya klabu bingwa. Anafunga, ana assist, anafanya kila kitu. Katika misimu hiyo Chama ameshachukua tuzo za mchezaji bora wa ligi. Kwa hiyo kwangu mimi bado Pacome tunahitaji tumpe muda. Bado Pacome ana nafasi ya kujitafuta kumlinganisha na Chama. Kwa sasa hivi Pacome kumlinganisha na Chama ni kumuonea Pacome, ukizingatia huu ndo msimu wake wa kwanza. Bado ana safari ndefu sana, bado ana vitu vingi sana vya kujihakikishia kujiweka sawa katika daraja la Chama. Lakini tukija kwenye masuala mazima ya uwezo binafsi, mchezaji yoyote duniani anahukumiwa kwenye B4: ball control, ball balance, ball speed, ball brain. Tukianza kwa kuongelea wachezaji mmoja mmoja kati ya Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama, basi credit nitampa huyu Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua kwenye B4 amepewa zote. Ball control anayo, ball speed anayo, ball brain anayo, ball balance anayo. Tukija kwa huyu mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama amepewa ball control, amepewa ball brain, ball speed hana, ball balance hana. Lakini kwenye ile ball brain ambayo Chama amepewa, ndio amepewa ball brain ya 100%. Sijui tuko pamoja? Amepewa ball brain ya 100%. Ina maana kwamba ana akili kubwa sana ya kufanya kila kitu ndani ya uwanja kuliko mchezaji yote katika ardhi ya Tanzania. Mchezaji unaweza kuwa una ball speed, una ball control, lakini yale maarifa ya mwisho ya kufanya kitu kwa wakati, ya kufanya kitu kwenye ubora, kwa kufanya kitu kwa uhakika, basi katika hii ardhi ya Tanzania hakuna kama Chama. Kwa hiyo hicho kitu ndo kinachomtofautisha huyu Clatous Chota Chama na watu wengine. Huyu Pacome Zouzoua ball brain anayo, ball speed anayo, ball control anayo, ball balance anayo, lakini kuna baadhi ya vitu hana navyo kwenye ubora wa 100%. Lakini huyu Chama hivi vitu viwili, ball control, ball balance, anavyo kwa 100%. Control yake imelala. No doubt kuhusu control ya Chama, kila mtu anajua. Poteza mali kokote ukimpa Chama imefika sehemu salama. Ana akili, ana maarifa. Tumeona jana akatuprove, ametuonyesha kwamba yeye ni nani. Mechi yote ameimiliki yeye. Kwenye goli 6 ambazo Young jana Simba Sports Club wamefunga, karibiani katika goli zote amehusika. Yeye ndo kaivuruga vuruga safu ya ulinzi yote, kawauliza maswali mabeki, kawachanganya mabeki, kaiharibu mipango yote ya Jwaneng Galaxy kuanzia katikati kwenye kiungo, kuanzia kwenye mabeki. Kwa hiyo kwangu mimi huyu Chama tumpe heshima yake. Katika kitu ambacho tumebarikiwa kama Watanzania ni kumpata huyu Clatous Chota Chama katika hii ardhi ya Tanzania.